Vladimir Vladimirovich Putin. Hadithi ya Vladimir Putin ni mojawapo ya mageuzi makubwa ya kisiasa katika historia ya kisasa. Akiinuka kutoka hali ya kawaida katika Leningrad ya Kisovieti hadi kilele cha mamlaka huko Moscow, safari ya Putin imefungamana moja kwa moja na historia ya Urusi baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti. Akiwa afisa aliyepewa mafunzo katika shirika maarufu la KGB, Putin alibobea katika sanaa ya upelelezi, ushawishi na udhibiti, mbinu ambazo baadaye alizitumia akiwa rais. Makala haya yanafuatilia mabadiliko ya Putin kwa kina, kutoka kwa afisa wa KGB aliyejituma hadi mwanasiasa mjanja na hatimaye kuwa kiongozi wa taifa ambalo limeundwa kwa kiwango kikubwa kwa mtazamo wake wa kimabavu. Kila hatua ya safari yake inaonyesha mwendelezo wa fikra alizojifunza akiwa katika shirika la ujasusi la Kisovieti. Ili kumwelewa Putin kama rais, ni lazima kwanza tumwelewe Putin kama mpelelezi. Putin alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952 huko Leningrad, sasa inajulikana kama St. Petersburg, katika nyumba ya kawaida ya pamoja katika jiji lililojeruhiwa na Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Baba yake alikuwa fundi kiwandani na mkongwe wa Vita vya Kwanza vya Dunia, huku mama yake alikuwa Mkristo wa Orthodox aliyeajiriwa kiwandani. Licha ya maisha ya unyenyekevu, Putin alilelewa kwa nidhamu na uzalendo. Alihitimu sheria katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad mnamo mwaka 1975. Akiwa chuoni, alianza kushiriki katika semina za KGB na kuonyesha nia ya kulitumikia taifa la Urusi. Shahaba yake ya sheria na uwezo wa kuzungumza Kijerumani vilimfanya kuwa mgombea bora wa upelelezi wa nje ya nchi. Baada ya kuhitimu, alijiunga na KGB na akapangiwa katika idara ya kwanza ya upelelezi wa kigeni. Alipata mafunzo maalum katika taasisi ya Yuri Andropov Red Banner, shule ya kifahari ya maafisa wa upelelezi. Katika miaka yake ya awali, Putin alifanya kazi za kupambana na ujasusi huko Leningrad. Alifuatilia wageni, wapinzani wa kisiasa na washukiwa wa ujasusi. Haya yalikuwa majukumu ya kimya kimya na ya kiutawala, sio operesheni za kishujaa. Hiki kilikuwa kipindi muhimu katika kujenga mbinu zake za udhibiti na utawala wa siri. Alifanya kazi chini ya idara ya tano ya KGB iliyolenga kudhibiti wapinzani wa kisiasa. Alijifunza sanaa ya kuingilia makundi, ujasusi wa ndani na udhibiti wa taarifa, mbinu alizotumia akiwa rais. Putin alifikia cheo cha meja akionyesha ustadi wa kiutawala na uaminifu wa hali ya juu. Ingawa hakuna ushahidi wa operesheni kubwa wakati huo, usahihi wake wa kufuata taratibu ulimletea heshima kwa wakubwa wake. Mnamo mwaka 1988, Putin alitumwa Dresden, Ujerumani Mashariki, akiwa chini ya mwamvuli wa kidiplomasia katika jumba la urafiki wa Kisovieti Kijerumani, kifuniko cha shughuli za KGB. Alifanya kazi kwa karibu na shirika la ujasusi la Stasi. Kazi yake kuu ilikuwa kuajiri wapelelezi, kukusanya taarifa kuhusu shughuli za NATO na siasa za Ujerumani Magharibi. Inaaminika kuwa Putin alihusika pia katika upelelezi wa kiteknolojia. Miaka hii ilikuwa ya mabadiliko makubwa. Wakati ukuta wa Berlin ulipoanguka mnamo mwaka 1989, Putin alihisi kudhalilishwa. Alipoona waandamanaji wakielekea ofisi ya KGB, aliomba msaada kutoka Moscow, lakini hakupata maagizo yoyote. Tukio hilo lilimfundisha kuwa mamlaka kuu yalikuwa yameyumba tayari. Aliamuru uteketezaji wa nyaraka nyeti ili zisije zikaangukia mikononi mwa mashirika ya kijasusi ya Magharibi. Mnamo mwaka 1990 alirudi Leningrad wakati muungano wa Kisovieti ukielekea kusambaratika. Akiwa amerejea Leningrad, Putin aliacha kazi rasmi ya KGB, lakini alihifadhi uhusiano usio rasmi. Alianza kufanya kazi katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad kama msaidizi wa mkuu wa taasisi kwa masuala ya kimataifa. Mnamo mwaka 1991, meya mpya wa Leningrad Anatoly Sobchak, aliyekuwa mwalimu wake wa sheria, alimchukua kuwa mkuu wa kamati ya mahusiano ya kigeni. Hii ilimpa Putin mamlaka juu ya mikataba ya kigeni na ya uwekezaji. Alishtakiwa kwa kushiriki katika mikataba ya chakula yenye mashaka ambapo bidhaa hazikuwasili licha ya kutoa vibali kwa kuuza bidhaa nje. Hata hivyo, hakushtakiwa rasmi kutokana na ulinzi wa kisiasa wa Sobchak. Wakati huo, Putin alijijengea sifa ya kuwa mweledi na mwenye kufanikisha mambo kimya kimya, huku akipata heshima ya kuwa mwanafikra wa kivuli wa siasa za jiji. Alipoanguka Sobchak mwaka 1996, Putin aliondoka naye, lakini Moscow ilikuwa ikimsubiri. Mnamo mwaka 1996, Putin alihamia Moscow na kupewa nafasi katika idara ya usimamizi wa mali ya rais. Mwaka 1997, Aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa wafanyikazi wa Kremlin. Julai mwaka 1998, Rais Boris Yeltsin alimteua kuwa mkurugenzi wa huduma ya usalama wa shirikisho FSB, mrithi mkuu wa KGB. Mwaka uliofuatia pia alikabidhiwa nafasi ya katibu wa Baraza la Usalama la Taifa. Katika nyadhifa hizo, alifumua upya FSB, kuondoa walioonekana kutotii na kuijenga kama chombo cha kisiasa. Wakati huo Putin aliongeza ufuatiliaji wa wapinzani wa kisiasa na vyombo vya habari. Agosti mwaka 1999, Yeltsin alimteua Putin kuwa waziri mkuu wa Urusi. Wakati huo alikuwa hajulikani sana na umma, lakini hali hiyo haikudumu. Septemba mwaka huo huo 1999, milipuko ya mabomu ilitikisa miji ya Moscow, Volgodonsk na Bainaksi na kuua zaidi ya watu 300. Serikali iliwalaumu waasi wa Chechnya, jambo lililoanzisha vita vya pili vya Chechnya. Putin alichukua msimamo mkali akiahidi kuwafagia magaidi hadi chooni. Matamshi haya yalivutia hisia za umma na umaarufu wake ulipanda haraka. Hata hivyo, wapo waliodai kuwa FSB yenyewe ilihusika katika milipuko hiyo kwa lengo la kutoa sababu ya vita na kumpa Putin nafasi ya kisiasa. Tukio la Ryazan ambapo wakazi walikamata maafisa wa FSB wakipanda mabomu liliibua mashaka. Serikali ilisema ilikuwa ni mazoezi. Hata hivyo, tukio hilo lilimsaidia Putin. Desemba 31 mwaka huo huo 1999, Boris Yeltsin alijiuzulu ghafla na kumkabidhi Putin madaraka. March mwaka 2000, Putin alishinda uchaguzi wa urais. Putin alichukua rasmi ofisi ya urais Mei 7 mwaka 2000. Alilenga kuimarisha mamlaka ya serikali kuu, uchumi na hadhi ya taifa baada ya miaka ya machafuko. Aliwakabili oligarch waliokuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Mikhail Khodorkovsky, tajiri wa mafuta aliyeunga mkono wapinzani, alikamatwa mwaka 2003 na kampuni yake kuvunjwavunjwa kabisa. Putin alianzisha kile alichoita mlalo wa madaraka kwa kudhibiti magavana wa mikoa, kuanzisha maeneo bunge ya shirikisho na kupunguza uhuru wa mahakama na vyombo vya habari. Kwa msaada wa bei nzuri ya mafuta duniani, Urusi ililipa madeni yake na kujenga akiba, jambo lililompa Putin hadhi kama mkombozi wa kiuchumi. Baada ya kuimarisha mamlaka ya ndani, Putin alielekeza macho nje ya Urusi. Alipinga kupanuka kwa NATO, alifufua urithi wa kijeshi wa Sovieti na akatumia nishati kama silaha ya kisiasa. Mnamo mwaka 2007, katika mkutano wa usalama wa Munich, alikosoa Marekani kwa kujiona kuwa mtawala wa dunia. Hii ilikuwa ishara ya wazi ya msimamo mkali dhidi ya Magharibi. Putin aliondoka kwenye urais mwaka 2008, lakini alirudi tena mwaka 2012 baada ya muhula mmoja wa Medvedev. Urejeo huu ulizua maandamano makubwa. Baada ya hapo, aliongoza hatua kama vita na Georgia mwaka 2008, kunyakua Crimea mwaka 2014 na kuingilia vita vya Syria. Wapinzani kama Boris Nemtsov waliuawa na Alexei Navalny alikamatwa na baadaye kudhuriwa kwa sumu. Putin alidhihirika kuwa dikteta wa kisasa aliyejikita katika urithi wa Sovieti na usalama wa taifa lake. Leo, Vladimir Putin ni kiongozi wa kipekee na wa utata mkubwa duniani. Kwa wafuasi wake ni shujaa aliyeokoa Urusi. Kwa wakosoaji wake ni dikteta aliyefifisha demokrasia na kupalilia hofu ya taifa. Utawala wa Putin umeegemea kwenye mbinu alizojifunza akiwa KGB, ujasusi, propaganda na mamlaka kuu. Ameiunda Urusi kuwa demokrasia ya kinyumbani, dhana inayoweka mamlaka mikononi mwa kiongozi mmoja. Huku vita vya Ukraine vikiendelea, vikwazo vya kimataifa vikizidi na upinzani wa ndani ukikomeshwa, urithi wa Putin umefungamana kabisa na hatima ya Urusi yenyewe. Kutoka kwa afisa wa KGB wa Dresden hadi kuwa sura ya urais wa kisasa wa mabavu, Putin ni somo la kihistoria linaloendelea kuandikwa.